Ukuaji wa mti wa Mathenge katika eneo la Tana Delta, kaunti ya Tana River umeathiri pakubwa maisha ya kawaida ya jamii za eneo hilo. Mti huo umeangamiza mimea mingine kutokana na jinsi unavyokuwa na kuenea kando na kuathiri mimea mingine. Mti wa Mathenge unasemekana kusababisha majeraha kwa binadamu na mifugo. Kutokana na hali hii, baadhi ya wanajamii katika vijiji vya Lailoni na Madingo pamoja na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Hashaka wameanzisha kampeni ya kumaliza mti wa Mathenge katika eneo hilo.
Haya, weka.
Story ya hii Mathenge.
Ah, this Mathenge hii kitu.
Wacha niweke yangu kwanza. Usiongee kamera na kamera na kuona sawa.
Today is the day that we are planting trees. It's because when we look the environment the way it is, it's to show that it's too hot. The Mathenge is a very dangerous tree. When I'm saying this is that the tree, when you cut it, even if you see there, when you cut it, it'll start developing again. So the issue of Mathenge is the issue that when we look at even in Tana River, all Tana River, all the environment now is Mathenge.
So Mathenge is a bad tree. Why? Because Mathenge doesn't have value to us as a school or to us as a society. So we said that we clear this Mathenge out, then plant this kind of trees that will help us a lot in terms of the environmental conservation, the timbers, the supply of timbers.
Matatizo kuhusiana na hii Mathenge, hii ndio janga. Mimi ninaomba serikali watangaze hii ni janga la Kenya mzima ama Tana River County, hasa upande ya Tana Delta.